Vunja Bei ni familia, kwa hiyo walivyotualika kushiriki na sisi tukasema tutakuja kuchukua kombe. Kama mnatualika sisi kuja kushiriki, hatutakuja.
Kwa hiyo mmealikwa kwa ajili kuja kuchukua ndoo.
Ehe, bas jambo letu ni moja tu.
Lakini sio umeona kuna michezo mbalimbali ambayo unaweza kufanyia kwenye Samia Cup. Kwa namna timu ambavyo zinacheza ukicompare na kikosi ambacho kiko kwenye Vunja Bei, unahisi utatoboa?
Kuna timu zinacheza?
Hujaziona ambazo zimecheza?
Wale kwenye mashindano ya haya tunashiriki sisi.
Hujaona kuna Clouds pale ipo?
Afu kundi moja sasa Klaus.
Ya kocha wao ndo Tupamovic.
Tupomovic.
Tupo nao kundi moja.
Kocha la Ulaya lile.
Basi siku ya mechi njoeni pale uwanjani. Wewe bwana na wewe bwana njoeni uwanjani pale.
Ndio.
Mkiniona tukishinda goli chini ya 3. Wewe unataka nini?
Chochote. Wewe unataka unipe nini?
Unataka chochote kweli?
Sasa wewe unataka kwenda mbali. Wewe unataka kwenda mbali.
Unataka chochote, mimi nitakupatia jezi za timu unayoitaka wewe. Nitakupatia jezi moja ya Vunja Bei Sport ambayo tumeizindua leo hapa. Ehe. Lakini pia nitakupatia na jezi unayotaka wewe. Hiyo
Kwa nini ya jezi usianze leo?
ya jezi unataka wewe? Sasa wewe umesema mpaka tucheze mpira. Sio na haraka jamani, mambo taratibu. Ehe, brazo unataka nini wewe?
Mimi kama nitapata zawadi yoyote ya kutoka Vunja Bei.
Sasa sisi okay, wewe huyu ana kitu huyu. Sisi tuna Vunja Bei Toto, tunauza nguo za watoto kuanzia mwaka mmoja mpaka 18.
Naye mtoto pia.
Ehe, njoo Vunja Bei Toto. Nitakupa coupon.
Hayo tumezungumza.
Klaus tukimfunga goli ngapi nimesema?
Chini ya tatu.
Nani amejibu huku? Una kitu wewe. Tukishinda chini ya goli 3, wewe unakuja Vunja Bei Toto pale. Mtoto yupo mkoani au yupo Dar es Salaam?
Yuko hapa hapa.
Basi akiwa popote wewe, tunavunja bei branch mikoa yote. Tunauza nguo za watoto kwenye maduka yetu yote. Kwa hiyo wewe utakuja pale Sinza Makaburini, nitakupa coupon.
Kwa mara ya kwanza
Lakini hiyo coupon sidhani kama utapata kwa sababu yule anamfunga goli nyingi sana.
Okay. Kwa mara ya kwanza Vunja Bei anashiriki kwenye michuano ya Samia Cup 2026, lakini pia ndio timu pekee ambayo imefutulisha leo hii. Labda nini cha tofauti sana ambacho Vunja Bei amekiona mpaka ameamua kwa mara ya kwanza, hajaanza hata kucheza uwanjani, lakini amewafutulisha mpaka wachezaji wake kwa mara ya kwanza kabisa?
Okay. Kwanza sisi kama Vunja Bei Group of Company, sisi ni watu ambao tunapenda vitu tofauti. Na huwa tunapenda kufanya kitu watu wakione na watu waige au wafuate ambacho tumekifanya. Tulianza sisi mapinduzi kwenye jezi. Zamani jezi hizi za timu za Tanzania ukienda kununua bei kubwa sana itakuwa 15,000. Lakini sisi tulivyokuja tukaanza kuuza jezi 40,000 mpaka 50 mpaka 70. Kwa hiyo unaona hapo ni mapinduzi makubwa sana. Lakini kwa kuuza hakuna kampuni ambayo ilikuwa ina branch nyingi za biashara ya nguo kama Vunja Bei. Sisi ndo tumeanza kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunapenda kuthubutu kufanya vitu vipya na kuona matokeo chanya kwenye jamii.
Sheria zimewekwa kwamba timu ambayo itashiriki kwenye michuano ya Samia Cup basi kama ni company basi wachezaji wake wanatakiwa watokee kwenye company. Je, unatuthibitishia kwamba wachezaji wote ambao mnao Vunja Bei wanatokea kwenye kampuni ya Vunja Bei?
Walichokisema pale kwenye sheria ni kwamba lazima watu wawe ni wa Vunja Bei.
Ndio.
Kama Vunja Bei ni Vunja Bei. Sisi watu ambao wachezaji wetu wote ni Vunja Bei. Nimesema nusu wachezaji ambao wapo hapo wametoka mikoani. Wametoka wawili Kigoma, wametoka Arusha, wametoka Mbeya.
Wapo kwenye matawi ya Vunja Bei
Huko kote tuna branch zetu za Vunja Bei. Tuna Vunja Bei Farmers, lakini pia tuna Vunja Bei tunauza nguo.
mpaka Pogba.
Pogba ni familia ya Vunja Bei. Yeah.
Ni familia.
Familia. Yaani hii hata kama wewe uko na timu yako, familia yako ingecheza tu. Si ndio? Au ungewakataa familia yako.
Kama wana kitu anacheza.
Sasa Pogba ana kitu.
Ndio.
Pogba ana kitu. Pogba ni familia yetu sisi. Mimi ni meneja wake Pogba.
Okay, Vunja Bei ni maarufu sana kwa kuandaa jezi, kutengeneza jezi. Je, kwenye hii michuano anaweza kaa Vunja Bei ndio timu pekee ambayo ina jezi kali kuliko timu zingine zote?
Hilo siwezi kusema kama tuna jezi kali, lakini labda tutakuwa tuna jezi yenye maana.
Kama uonesha uzi kwanza, uonesha uzi kwanza.
Yaani jezi yenye maana. Ehe. Umeona hii jezi imekuwa designed na watu wetu wa Vunja Bei. Nimekwambia hii rangi ni nyeupe, ina nyeusi, lakini pia ina kijivu kwa mbali. Kwa hiyo hii nyeusi ni logo yetu sisi Vunja Bei. Sisi rangi yetu ya logo ni nyeusi na nyeupe ambayo unaona kwenye hii jezi. Lakini pia tuna hii mistari ya kijivu hii. Sasa inabidi wataalamu wa afya wanajua hizi ni mistari ya inaonyesha kwamba sisi ni wauzaji wa dawa au vifaa tiba.
Kwa hiyo tuna Vunja Bei Pharmacy ambao tunauza vifaa vyote, vifaa tiba vyote kwa bei ya jumla na tunauza Tanzania nzima. Kwa hiyo hii ndio maana ya jezi. Kwa hiyo ukisema tuna jezi nzuri sitakuwa na jibu, ila ukisema tuna jezi yenye maana, ukimuuliza Dogo Paten, nimpigie simu hapa nimuulize jezi yako ina maana gani, hajui. Hajui.
Hakika hilo?
Una uhakika?
Tumpigie Dogo Paten.
Mpigie.
Subiri tumpigie. Akipokea simu, lakini jana amefungwa 6.
Dogo Paten anapigiwa.
Sijui kama atapokea. Jana kafungwa 6.
Wewe mpigie.
Kafungwa goli ngapi jana?
Na akisema kwamba anafahamu maana ya jezi yake.
Subiri, kafungwa goli ngapi jana Paten?
6.
Kafungwa goli 6-1.
Yeah.
Moja walijifunga wao.
Mpigie mdogo Pateni.
Huyu hapo Pateni.
Ngoja nimsikitikie.
Pateni huyu hapo.
Kafungwa goli 6.
Pateni huyu hapo.
Nataka video au nimpigie kawaida?
Wewe kampigie kawaida.
Tusikie.
Bana, pokea simu.
Ikitokea Pateni akasema bana jezi yake anafahamu maana ya jezi yake.
Kuna mtu mbea hapo akashamwambia haiwezi ajue nini, sio Paten tu. Tupa tupa ajui. Hiyo simple the boy.
Ina Ina 26.
Simple the boy. Unajua maana 26?
26 miaka 26 Klaus.
Ngoja. Jamani zimeni kamera kwanza ngoja. 26 ile ya Klaus ile. Dakika ya pili. Dakika ya 6.
Wanafunga wao wao wanafungwa.
Subiri. Huyu apokee simu, nimwambia huyu bwana amefungwa 6, wewe ungepokea? Wewe ungepokea umefungwa 6. Unachezaga game wewe?
Nacheza PlayStation.
PS. Ukifungwa 6 utapokea simu? Hawezi pokea simu, inaita, si unaona? Inaita, apokee simu jamani, inaita. Lakini simu apokei.
Okay, unaweza kutuambia maandalizi ya kikosi chako kambini, labda mmeanza kukaa kuanzia muda gani mpaka sasa hivi?
Subiri kwanza. Huyu unaweza kuta ni mchezaji. Mimi ni meneja wa timu. Halo? Wewe sio mchezaji wewe. Unasema?
Okay, maandalizi yenu ya kuelekea kwenye kesho ndo mnacheza game yenu.
Hapana, sisi
Tunaona kwamba Whozu pia yupo katika timu ya Vunja Bei.
Yeah.
Lakini moja kati ya wachezaji ambao mwaka jana walishiriki alikuwa kwenye timu ya Jitus.
Yeah.
Yeah, Whozu alionekana kama ndo kituko wa timu.
Ile timu tulinunua ile.
Mlinunua?
Ipo kwani?
Ile haipo sasa hivi.
Ipo ile.
Lakini Whozu msimu uliopita
Whozu ni last born wetu, ni kijana wetu Vunja Bei.
Kwa hiyo mmemleta kuwa kama kituko mwaka jana alivyokuwa anafanya.
Whozu sio kituko.
Lakini mwaka jana kuonekana dakika 8 anatolewa.
Mpira sio serious sana, kuna burudani pia.
Ndio.
Sisi tumekwambia tuna mashabiki Tanzania nzima. Ndio timu pekee ambayo inashiriki ya mashindano, ina mashabiki Tanzania nzima, unaelewa? Yaani wale wateja wetu, yaani nenda kwenye comment ambazo tunatambulisha sisi jezi, tunaposti wachezaji. Watu wanasema kabisa wanatupenda. Kwa hiyo sisi ndio watu ambao tuna mashabiki Tanzania nzima. Pekee ina mashabiki Tanzania nzima. Ndio timu pekee ina uhakika wa kushinda mechi zote.
Kwa Whozu yupo kwa ajili ya burudani tu pale Vunja Bei.
Mpira ni mchezo, ni burudani, si ndio jamani? Huyu bwana ana kitu huyu.
Anatakiwa aje okote Vunja Bei huyo.
Bwana una mtoto?
No.
Au una ndugu yako mwenye pharmacy?
Ndio pia.
Sasa wewe inabidi tuongee vizuri, nitakuonyesha na meneja wa pharmacy. Sisi tunauza pharmacy kwa bei ya jumla, hatuuzi kidonge kimoja kimoja. Kwa hiyo tutakupatia wewe mtaji wa kufungua pharmacy, lakini inabidi ufuate utaratibu. Huyu ni mchezaji anapiga simu. Dogo Paten.
Dogo Pateni. Dogo Pateni huyo hapo anapiga, pokea sasa. Weka loud speaker.
Ngoja kwanza, lazima nimwambie kwanza bwana.
Sawa.
Bwana ndugu yangu. Sikia bwana, niko na waandishi wa habari hapa. Kuna kitu kimoja tunabishana, nataka nikuweke loudspeaker. Unaniruhusu? Haya. Cha kwanza tunabishana kwamba jana ulifungwa 6 au kufungwa?
Jamani, jana nimefungwa 6.
6-1, si ndio?
Ndio.
Hiyo jezi zako wewe umetengeneza wapi?
Kaangushwa na kocha.
Kaangushwa na kocha.
Jezi zangu? Jezi zangu mimi nilitoa tu order kwa mtu alikuwa anasimamia, kwa hiyo sikufahamu.
Nilisema sikusema?
Wewe hajui maana yake, uliza maana.
Sasa ngoja nikwambie, wewe sasa wewe mwenyewe hajui hata jezi alitengeneza nani. Alimwachia tu mtu, sasa atajua maana ya jezi. Okay, tukitoa hiyo nifa hapo tunabaki na nini? Kaka.
Naam.
Kesi ishakuwa ngumu huku, tukitoa hiyo sita tunabaki na nini? Kumbe ni nifa.
Nifa.
Tunabaki na moja tukitoa 6, si ndio? Nasemaje? Tukitoa mdhamini mkuu hapo Nifa, unabaki na nini kwenye jezi?
Unasema?
Anatuigizie.
Tuondoke.
Si wenyewe sanaa. Tunasemaje? Ukitoa hiyo Nifa kwenye jezi yako, jezi yako inabaki na nini? Analodi.
Huyu anayekupigia huyo ndio.
Hapana, anipigii mtu simu, anipigii mtu. Huyu mjanja mjanja huyu. Huyu last ball mjanja mjanja sana. Bwana, kiufupi bwana huyu jamaa jezi hajui maana yake. Kwa sababu kasema Mosi, umemsikia alichosema? Kuna mtu tu alimwachia akatengeneza. Lakini sisi Vunja Bei.
Hapa ilibidi niongeze, ningeongeza nini? Vunja Bei apartment eh?
Bwana, tumezungumza mengi sana. Zungumza na mashabiki wenu sasa.
Yeah. Bana, mashabiki wa Vunja Bei, sisi Vunja Bei tunawapenda sana kama ambavyo tunafanya siku zote, lakini pia mimi tunaelekea kwenye msimu wa sikukuu. Kwa hiyo sisi tutatoa ofa. Mtuombee tuchukue ubingwa salama, maana kuchukua tutachukua. Huyu partner anasumbua huyu jamani.
Pokea, pokea.
Partner, usha Google, usha Google.
Kweli mmeamua kunidharau?
Usha Google.
Hapana, sija Google.
Ehe, Ah, sawa, anasemaje?
Swali lako sijalisikia hata vizuri. Ndio.
Ukimtoa Nifa hapo wewe unabaki na nini?
Kwenye jezi mambo.
Kwenye jezi.
Kitu ambacho mnachotakiwa mjue, timu yangu cha kwanza haina njaa.
Ah, hujatuelewa. Tunataka kujua jezi yako hiyo rangi inamaanisha nini kwenye singeli labda kwenye nini? Rangi ya jezi. Ah, nilijua.
Huyu anayekupigia ndio jao.
Huyu ananipigia huyu. Atakuwa ananidai huyu. Mbona anapiga sana? Au na nini nilimwahidi? Ah, tusajili sasa hizi jamani.
Pateni.
Pateni.
Pia jezi yangu imedhaminiwa na wauzaji na wasambazaji bora wa majani ya chai Tanzania.
Kaka. Tunataka tujue jezi yako ina maana gani?
Kwamba
Mimi Vunja Bei rangi yangu nimeweka nyeusi, nyeupe ni logo yetu sisi ya Vunja Bei, ndio rangi zetu sisi kama kampuni. Wewe rangi yako una maana gani? Hivi nyinyi kwa mtu mwenye namba ya pattern hapa?
Bwana semaje?
Nitawapa namba ya pattern, mtamuuliza.
Mimi najua umezungumza, sisi tunakushukuru sana.
Bwana, tuko pamoja sana. Alhamisi karibuni sana, na pia kuanzia kesho fika Sinza madukani pale, kama wewe ni shabiki wa Vunja Bei, tunatoa jezi zetu bure kabisa za mashabiki. Sio hizi, kuna jezi za mashabiki zimeandaliwa, ziko bure kabisa. Tuna zaidi ya pea 1600 kwa ajili ya Dar es Salaam pekee yake. Mikoani pia tutawaambia, tutawatangazia kwenye peji zetu. Kwa hiyo nawashukuru sana waandishi wa habari, mmetisha kinoma. Kama kuna kitu tumewakwaza kwenye iftari yetu au kwenye tulichokiongea, mtusamee kama kampuni. Mimi kama manager nasema asanteni sana wote, mmetisha sana, tuendelee kufanya kazi kwa pamoja. Ila kama kuna kitu umekikosa leo, fika Alhamisi pale utakipata.
Asante sana.
Tuko pamoja.